Yaani unajua wewe mtoto umetulia. Na unajuaga mimi vile nakuelewa. Hicho kitabasamu chako mimi nikikuangalia unanichanganya. Sasa sikiliza. Pale mtaani kwenu kwani tatizo nini? Yaani mwanangu mara saundi mara kesho mara yaani kuonana kwetu imekuwa mbilinge mbilinge, shida nini? Vitu vingine hivi tunavimaliza, mimi nishakwambia kabisa.
Yaani
Swala la saluni mimi na clear. Sijui wakisema sijui nifanyeje mimi nafanya. Wakisema sijui simu mimi nakununulia. Hivyo vipengele tatizo nini? Yaani ndio wewe unaogopa nini? Tatizo nini?
tatizo ni wazazi wangu.
Wazazi wako mimi naingia mwenyewe front, yaani pale kwenu mimi naingia mwenyewe front kila kitu.
Relax, tayari, tayari. Dada kwema.
Kwema.
Tulia usinikonyeze staki.
Kwa hiyo
Unajua kabisa ndugu yangu wewe, hahe, huna kitu. Mtoto akishua huyu. Ah, dada naye una. Tulia. Unamtaka wewe una kaoshi.
Hapana, yeye ndo amenitaka.
Autofocus una.
Hapana.
So kama na nani mimi nakusaidia tu mwanamke mtoto akishua ukienda kule kuna maswali, wale maswali mwambie kwenu.
Hapana.
Unaona. Wewe attende si una.
sasa si unajua mwanangu ndio mwanamume mwenzangu na vitu sina.
Unamtaka huyu sawa. Wewe una paredi, paredi una.
Sina. Hadi sina.
Test chibu una.
Sina.
Basi bana una.
Lakini si tungeongea.
So vyote hivyo una, tuseme vyote una. Ah, wewe loko una.
Sina.
Dada muongo huyu, achana naye.
Ha? Kumbe muongo.
Lakini sasa mwanangu sasa umeumba umekanyaga mbele ya demu. Hivi vitu vingine ni mambo ya kiume.
Bado hujasema.
Ah, lakini sasa si ungetunge nani?
Na utasema.
Ungenipigia simu.
Yaani mpaka useme.
Ah, sasa sikiliza, sasa ulichukua namba yake yule?
Yaani hapo bado.
Ah, sikiliza mwanangu.
Nenda kabisa dede.
Oya sasa kago.
Wewe.